Bado tukiendelea, ni afueni kwa wakulima katika eneo la Kajiado baada ya kunufaika na kima cha shilingi milioni 6 ili mradi waweze kuboresha kilimo chao. Hii ni baada ya wakulima hao ambao awali walitegemea ufugaji kupokea mafunzo kuhusu kilimo bora. Vyama vya ushirika vilizinduliwa katika wadi zote 25 ili kupiga jeki utekelezaji wa mpango wa kuwahamasisha wenyeji kuhusu kilimo. Kaunti ya Kajiado ndiyo nambari 2 katika kilimo cha nyanya. Naibu gavana wa Kajiado Martin Mosisho amedokeza kwamba kuhusishwa kwa vyama vya ushirika vya wakulima kutasaidia pakubwa.
Kama nyumba ya mama. Sisi zamani tulikuwa tunalima, tulikuwa tunafuga nyuki, lakini hatukuwa tunajua maana yake, na tumekuja kufunzwa na tumejua maana ya nyuki. Unaweza tengeneza upaa kuuze na upate pesa.
Kupitia hii mradi tunajifunza hali ya kubadilisha value chain, ku add value katika maziwa yetu. Tunaweza sasa, tuna matarajio ya kupata mahali ya kupeleka maziwa zetu kula, na katika hali hiyo tutaweza kujua jinsi ya kutengeneza maziwa yetu.
Wakati tumekuja kupata elimu na tukajua kuna FPO, Farmers Producers Organization, tunaweza kwa hiyo value chain tumeongeza dhamana ya maziwa na tunajua matumizi na vile tunaweza tumia na vile tunaweza faidika nazo.
Ninaomba makoti zetu zitusaidie kuhakikisha kwamba haki imetendeka kwa yule mkulima anayenyanyasika kila kuchao.
Kutokana na kiangazi cha muda ambacho kimeangamia